Kwenye usanii tunajua huwa kunakuwa kuna skendo chafu, lakini pia bila kusahau stories za hapa na pale kutokana na ustaa ambao unakuwa uko nao kwa namna moja ama nyingine. Sasa msanii Billnass pia ameweza kutoa ushauri au kuweza kuelekeza kwa wale watu ambao wana ndoto nyingi sana za kuweza kufikia umaarufu ambao pia wanakuwa wanautaka. Alipost kwenye Insta story yake akawa ameandika kwamba to all you people, wadogo zangu na marafiki zangu mliobarikiwa vipaji mbalimbali, kabla ya kuingia kwenye tasnia yoyote inayohusiana na umaarufu Tanzania, muombe sana Mungu akupe nguvu ya uvumilivu na roho ya kustahimili. Huku kuna kila aina ya vita, usaliti, ushetani, dhuluma, kuanzia kwenye wadau, managers, distributions, companies, label na kadhalika. Swala la kutajirika ama kupata pesa kupitia hizi kazi bana, sio kupata pesa kupitiliza. Hizi kazi sio rahisi kama unavyozisikia. Ila kupata msongo wa mawazo, kupoteza maisha, kupata maradhi, kuchanganyikiwa ama kuingia kwenye addiction mbalimbali ni rahisi kuliko kutengeneza pesa. Ni vyema kuwa makini sana na kuingia kwenye tasnia ukiwa na utayari, lakini usiache kumweka Mungu kwanza, maana unaweza kupambana ili uje usaidie familia yako, kumbe ndo unaenda kuleta janga ambalo familia yako ndo itakuwa kwenye jukumu la kuteseka kukusaidia. Huo ndo ujumbe ambao walikuwa wameandika Billnass kutokana na wale wote ambao wanataka kuweza kuingia katika tasnia nzima ya muziki au tasnia yoyote ile ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kukupa umaarufu kwa hapo baadaye. Ameongea kuna vitu vingi sana ambapo kuna usaliti, kuna vita, kuna ushetani, kuna dhuluma kutoka kwa watu tofauti tofauti kama wadau, naweza kusema mashabiki pia, managers pia, lakini pia distribution companies nyingi, label ambazo pia zinahusika na wasanii hao. So unapokuwa unaingia usiingie kichwa kichwa, mtangulize Mungu kwanza kutokana na kile ambacho unakuwa unakifanya and mambo yako yataweza kwenda sawa kabisa. Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ametuachia ya bwana Billnass. Drop comment yako hapo, share kuhusiana na hiki kitu. Je, kwa upande wako unaona iko poa au iko vipi?